Asante sana rafiki wa KIJUMBE Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya KIJUMBE Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni KIJUMBE Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Siku ya jana Waridi alitueleza mengi. Tayari amepata nafasi katika nyumba ambayo baada ya kupita sehemu nyingi zenye matatizo, zenye manyanyaso. Waridi anasema nimefikia katika familia ambayo inathamini utu wangu, inanijali, inanipa thamani zaidi. Na mimi ninamshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na hii familia. Jana Waridi alitueleza mama wa hii nyumba amemwambia ama anataka kujua utayari wake yeye Waridi, na hii ni baada ya kukaa kwa muda mrefu katika familia hii. Anasema nimeishi nao vizuri hawa watu. Mama akaniambia baba anasema niko tayari kusoma. Ni kweli nahitaji kusoma na nikipata nafasi nitaitumia vizuri. Mimi nilimjibu, ndipo ambapo tulikwama siku ya jana. Mama alitaka kuyafahamu hayo, na mimi kwa sababu nilikuwa natamani siku moja nanyosha mikono yangu na kusema asante kuona kiu yangu nimepata jibu. Na siku hii ni siku ambayo nilikuwa na furaha sana. Machozi yalinitoka sana. Hata mama yangu pia alifurahi, huyu mama ambaye ninafanya kazi kwake alifurahi. Akaniambia wewe ni binti ambaye umekaa vizuri na watoto wangu, unaishi vizuri na familia yangu. Nilikwambia hapa kwangu unachokitaka utakipata. Na tunatamani, mimi na baba tunatamani wewe kukuona unafika mbali. Wewe ni kama binti yetu, umekuwa familia yetu. Tunatamani kuona siku moja ukifika katika ndoto zako. Na hata nyakati nyingine pia tukiamka wote asubuhi tukienda huko makazini huko. Nikamwambia mama nashukuru. Siku hii ilikuwa ni siku ya furaha. Hata siku ilipopita pia nilimshukuru sana Mungu. Siku iliyofuatia, hawa ni watu ambao wanazungumza kwa vitendo. Baada ya kutoa majibu haya, basi zilipita siku mbili tu. Mama akasema jiandae, tuna vitu ambavyo tunakuandalia. Kwanza kabisa tunataka ujue kusoma na kuandika. Tutamleta mwalimu huku ndani. Mwalimu atakuwa anakuja kukufundisha. Kwa hiyo weka ratiba yako vizuri. Nikamwambia mama nashukuru. Nashukuru sana mama. Mama akasema usijali. Weka ratiba yako vizuri, utuambie ni muda gani mwalimu anaweza kawa anafika, angalau akute wewe ushasogea sogea kwenye majukumu yako. Mimi nikamwambia mama walau mchana. Mchana pale kidogo, na hata watoto wakiwa wanatoka shule kuna vitu vingi nakuwa nimeshavikamilisha. Na majukumu mengi nakuwa asubuhi nimeshayatimiza. Mchana naamini ni muda mzuri mama. Basi huyu mama pamoja na mume wake waliweka ratiba nzuri ya huyu mwalimu. Nikapata mwalimu wa kunifundisha mimi kwanza kujua kusoma na kuandika majira ya mchana. Yani kila siku huyu mwalimu alikuwa anafika kunifundisha mimi. Na kama unavyojua, mama aliniambia kama una kiu ya kujua na kama unatamani kujua kusoma na kuandika, mwalimu tuliokutafutia ni mwalimu mzuri sana. Anafundisha, ni mwalimu mzuri sana. Atakusaidia, utajua kusoma na kuandika Waridi. Na si tu kujua kusoma na kuandika, utajua Kiswahili, utajua Kiingereza. Na baada ya hapo tutakupa nafasi sasa ya kuendelea zaidi na masomo. Na kweli siku zikasogea. Niseme nini kama mimi Waridi si kutoka kwenye ujinga? Kweli kabisa. Ingawa mama alikuwa ananitia moyo Na kuniambia kwamba sio kwa sababu haujasoma basi wewe ni mjinga. Waridi, wewe ni mjanja. Lakini asikwambie mtu, unapoanza kusoma ukajua baadhi ya vitu, ukajua mambo, ukajua kuandika, ukajua kusoma, mimi nilijisikia furaha sana. Yaani nilipojua kusoma, nilipojua kuandika, hii ndio hatua yangu ya kwanza, nilisikia raha sana. Yaani nilijisikia furaha kweli kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi, unajua, naweza nikaandikiwa kitu nisijue. Naweza nikaona kitu tu hapa naulizwa hiki ni nini, sijui chochote. Na kwa sababu nilipita katika familia mbalimbali za kuninyanyasa kwa sababu ya ujinga wangu kutokujua kusoma wala kuandika, hiki kitu kimenifanya na kimenipa furaha sana. Nimepata furaha sana. Taratibu hata mama alikuwa akiniambia. Akaniambia, unaona sasa Waridi, hakuna kitu ambacho kitabaki tu hapo hapo, kitadumu. Sasa hivi unajua kusoma, unajua kuandika. Ndipo mwalimu akalipwa tena pesa azidi kunifundisha. Nilizidi kusoma nikiwa na huyu mwalimu, nikiwa nasomea hapa hapa nyumbani, nikiwa najua nasomeshwa pia hata Kiingereza pia. Ilikuwa ni kwa muda mrefu, lakini nilielewa. Na hata mwalimu alifurahi kuona kazi yake imekuwa nyepesi na imekuwa ni nzuri. Mwalimu alifurahi sana. Kwanza mwalimu alimwambia mama, akamwambia mtu ambaye anapenda kusoma, anatamani kujua zaidi. Mtu anayetamani kujua, akipata nafasi ya kujua, atajua sana. Kwa hiyo huyu binti ni binti ambaye hajanipa shida kwa sababu anapenda kusoma. Amependa, ananipa ushirikiano na kufanya kazi isiwe ngumu. Ni mwalimu mzuri sana. Alikuwa analipwa fedha za mimi kujua kusoma na kuandika. Niseme nini kama si kuwashukuru hawa watu? Pengine ni Mungu alinipitisha kwa watu wasio sahihi kwangu na kuniumiza. Lakini hapa nimekuja kupata furaha ya moyo. Nimekuja kupata tiba ya moyo wangu. Nina furaha. Sasa furaha yangu imerudi tena. Siku zikasogea, nyakati zikasogea, nikiwa katika nyumba hii. Hawa ni watu pia wenye uwezo. Wenye uwezo mkubwa kiuchumi, wote wanafanya kazi. Mama na baba wanatoka wote asubuhi. Nasikia wana mambo yao, wana biashara zao, wana makampuni yao. Kwa hiyo wanatoka asubuhi. Kwa hiyo wako vizuri sana. Siku moja mama akaniambia, Waridi, ukijitahidi ukaja ukawa ni mtu ambaye unazingatia masomo na ukawa ni mtu ambaye umefikia ndoto zako tu, unatamani siku moja pia na wewe utoke asubuhi, naamini itafika tu. Mama huyo alikuwa anaongea sana hii sentence. Akaniambia, unaishi vizuri na watoto wangu. Watoto wangu wamekuwa wakubwa, na kweli siku zilisogea. Watoto wangu wanapata nguvu, watoto wangu wanakupenda. Kwa hiyo wewe ni familia yetu, wewe ni dada yao, tunaishi vizuri na wewe. Sentensi kama hizi mama alikuwa akipenda kuniambia, alikuwa ananiambia sana hizi sentensi. Na siku zikasogea, nikiwa nipo katika nyumba hii na tayari nikiwa nazidi kutendewa wema, nikizungumza wema wema zaidi. Hata baada ya kujua vingi, basi mama akaniambia utaenda kusoma QT, yani kwa muda wa miaka 2 usome masomo vizuri kabisa, yani uhakikishe kabisa unafika mbali, si tu hapa kujua kusoma na Kiingereza, hapana. Tunataka uende pia QT ukasome zaidi na zaidi. Maisha yalisogea nikiwa katika nyumba hii na nazidi kutendewa wema. Niseme nini kama si kumshukuru Mungu? Namshukuru Mungu sana. Hii ni nyumba ambayo nilipewa muunganiko wa kufika hapa kupitia Mama Kibonge. Mama ambaye sikuzania kama angenileta kuishi na watu wazuri kiasi hicho. Kwa hiyo nilipo hapa mimi namshukuru sana Mungu. Nakumbuka mimi nikaanza masomo haya ya QT na Mungu alinisaidia. Kila nilipokuwa nikigusa nachotakiwa kukigusa, kwa sababu nina kiu, natamani kufanya zaidi, natamani kusoma, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanipa msukumo kama wakati nasoma nasema nataka nisome, ili hata walionibeza kwamba mimi sijui kusoma, Mimi ni binti wa kazi za ndani ambaye nitazidi kunyanyaswa na kukandamizwa maisha yangu yote. Hii neema niliyopata ya kusomeshwa naitumia vizuri. Kwa kweli nilisoma kwa bidii, kwa nguvu zangu zote, kwa kujituma, kwa kujitahidi. Na wakati huu kumbuka pia bado ninafanya majukumu yangu ya hapa ndani. Yes, bado najipa ratiba. Sikutaka niwakwaze hawa watu ambao wananisaidia. Nilizidi kujibidisha na ni kweli nilifanya vizuri. Nilisoma, nikamaliza vizuri, nikapata alama nzuri. Nikaenda kidato cha 5 na 6, nikafanya vizuri pia. Mama huyo alikuwa akinisupport, akiniambia, wewe nataka nikuone, nataka nikuone na watu wajue kuishi na binti wa kazi za ndani, uishi naye kama familia, kama mtoto, na kumpa nafasi pia ya kuonyesha kila alicho nacho. Kuna wengine tunaishi nao katika nyumba zetu, mabinti wa kazi za ndani ambao pia unakuta wamepitia mateso. Anapokuja kwako anakufanyia kazi kwa upendo vizuri, basi mpe thamani yake. Usimkumbushe akarudi katika maumivu aliyotoka. Mimi ni binti ambaye nimepitia maumivu sana. Maisha yakasogea. Nakumbuka siku moja hapa nimekamilisha masomo yangu, sasa ndo naanza chuo. Siku moja nikiwa ninatoka chuo, nakumbuka nilipita sehemu kwa ajili ya kupata chochote kitu. Sasa hivi nyumbani ninarudi nafanya majukumu, lakini si sana kama mwanzo, kwa sababu watoto wameshakuwa wakubwa. Huyu mama ana watoto watatu tu, mmoja tayari naye ana level za juu za kimasomo. Hawa wawili nao pia karibia wote hawapo hapa, wako shuleni na ni wakubwa, wanakamilisha masomo yao. Kwa hiyo mimi ndo mwenyewe niko hapa nyumbani. Kuna nyakati mama akaniambia, ukiona unabanwa kwenye masomo Waridi, basi wewe angalia ratiba gani unaweza kuifanya, kwa sababu sasa hivi upo chuo, kwa hiyo kuna kubanwa pia. Lakini mama alikataa kabisa nisikae hostel. Alisema kaa nyumbani. Nafurahi kukuona Waridi, napenda kukuona. Na kweli sasa hivi nilizidi kupendeza. Nilizidi kupendeza kwa sababu narizika, napata mahitaji yote. Kwa hiyo wakati siku hii moja nimeenda kula sehemu kwa ajili ya kujiandaa sasa, nilikuwa nimetoka chuo, nimepita sehemu kwa ajili ya kupata chochote kitu. Wakati nimepita hii sehemu, nakumbuka sana siku hii. Simu yangu iliita. Nilipokea simu. Baada ya kupokea simu, nakumbuka hii ni namba ngeni. Namba ngeni. Nilipigiwa simu, lakini sauti ilikuwa nazungumza huku ni mwanaume alikuwa anaongea. Sio sauti ambayo kama si, najaribu kuvuta kumbukumbu, ni kama sauti nishaisikia sehemu, lakini ni sauti fulani hivi nakuja hivi, lakini sijajua ni nani. Nikamwambia wewe ni nani? Mtu akaniambia Waridi, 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 nimekuona sehemu. Waridi umependeza, Waridi. Nikamwambia asante, wewe ni nani? Wewe ni nani mwenzangu? Mtu huyu akajitaja kwa jina lake. Nikakumbuka ni yule baba. Ni yule baba ambaye nilifanya kazi kwake. Baba ambaye alinifanyia ukatili. Baba alinifanyia kila aina ya ukatili. Nakumbuka ni sauti yake. Mimi sikukata simu. Akaniambia nipo karibu yako. Nipo karibu yako. Nimekufuata. Nipo karibu yako. Nikamwambia unanifuata mimi nini? Za siku kwanza. Huyu baba akaniambia salama, ndio maana nipo karibu yako. Nataka kuzungumza na wewe kitu. Huyu baba akaja mpaka pale nilipo. Sijui alikuwa ananifuatilia, sijui ni wapi ametoka. Huyu baba akaja mpaka pale. Ukweli ni kwamba huyu baba ninamchukia sana na ninamuogopa. Nikimuona ninasisimka, yani niliogopa sana. Huyu baba alikuja mpaka hapa. Akaniambia Waridi, ninakushangaa sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sijakutafuta ili turudiane. Nikamwambia kwani mimi na tushaikuwa kwenye mahusiano yote? Huyu baba akasema umesahau. Umesahau kwa mimi ndo mwanaume wa kwanza kwenye maisha yako? Nikamwambia natamani uniambie kila ambacho kimekuleta hapa. Ukweli ni kwamba baba, ninakuchukia sana. Uliaumiza maisha yangu, uliniumiza sana na kuchukia sana.
Huyu baba akaniambia sentensi, naikumbuka sana hii sentensi. Akaniambia hivi. Akaniambia, Waridi, kweli ubaya unarudi. Na mimi naona tu unaishi, naona tu upo. Sio kwamba sikufuatilii. Hata sehemu unayofanya kazi pia mimi naijua. Lakini naona tu, kwani hujawahi kuumwa chochote? Nikamwambia niumwe nini? Kama nini? Nilishtuka alipozungumza sentensi, nilishtuka sana. Baba huyu akaniambia, Waridi, naomba unisamehe kitu kimoja. Hujawahi kwenda kupima chochote ukajulikana wewe ni mzima? Nikamwambia mbona sikuelewi? Mbona zungumza kitu? Nilianza kupanic. Akaniambia Waridi, hapana, hapana Waridi, usipanic. Usipanic. Ndiyo maana nimekutafuta. Unajua watu kwenye haya maradhi sisi huwa tunatumia dawa. Sasa wewe sijui kama ulishapima ukaambiwa na chochote. Nikamwambia una maana gani kuzungumza hivi? Baba huyo akasema unakuwa mzito kunielewa Waridi, unakuwa mzito kunielewa. Nataka nikuokoe. Waridi, mimi nakushangaa mpaka saizi upo, wala sioni hata kama una dalili zozote. Kweli kabisa, ushawahi kucheki au unatumia dawa na ulichokikuta ukutaka kuniambia chochote? Maana nilikuwa na ringa nikasema lazima utanitafuta kwa sababu najua nilichokuachia. Ndipo nikamtazama usoni, nikamwambia unamaanisha kwamba? Baba huyo akasema Waridi, mimi ni mtu ambaye ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa nilichokutendea kweli nimekutendea kibaya. Nimekutendea kibaya. Lakini na kumbukumbu zinashindwa kuingia vizuri kwenye kichwa changu. Nilipata maambukizi kabla ya kuwa na wewe au baada, sijui. Baba huyo alianza kuzungumza sentensi kama hizo. Mimi nilishtuka sana. Nikamwambia wewe unaonaje? Baba akaniambia kwani wewe hujawahi kupata dalili zozote? Nikamwambia hapana. Nikamwambia kwa nini uliamua kufanya hicho kitendo kama ulikuwa unajijua kabisa una maradhi? Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniangamiza mimi? Kwa hiyo unataka kuniambia umeshanipa ugonjwa? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sasa hivi nina maambukizi? Ilitosha kunifanyia ukatili wa kunibaka, lakini si kunipa na ugonjwa. Na kwa nini umenitafuta ukaniambia haya maneno wakati mimi nilikuwa nishasahau machozi na huzuni? Kwa nini? Kwa nini? Lakini nilipaniki kweli, nikanyanyuka, nikaondoka eneo lile moja kwa moja. Mimi nilienda mpaka hospitali. Nikasema liwalo na liwe, lazima nijue afya yangu. Ukweli ni kwamba mimi Waridi sikuwahi kucheki afya yangu tangu nimeondoka pale. Yaani tangu nipo katika hali ambayo nipo mpaka sasa hivi sikuwahi kucheki afya. Na kwa nini nicheki? Unajua kuna kuumwa kawaida kama malaria, kama nini, napata dawa, maisha yanaendelea. Lakini kucheki kipimo kama hiki alichoniambia baada ya kuniambia na maambukizi, mimi sikuwahi. Kwa sababu sikuwahi kujihisi na dalili zozote. Na sikuwahi kupelekea mazingira ya kunifanya niende kucheki mpaka naenda kupima labda kama hivi sasa. Nilivyopata sentensi kama hiyo ndio ilinifanya sasa nitafute niende sehemu nikapime. Hii ilikuwa ni siku mbaya kwangu. Ilikuwa ni siku ngumu katika maisha yangu. Kwa sababu huyu baba alikuja kuniingiza katika matatizo, msongo wa mawazo, kufikiri pale nilipotoka, maumivu niliyoyasahau kwa muda mrefu kidogo. Huyu baba amekuja kunitonesha tena. Sio rahisi. Siku hii hata ingekuwa ni wewe umekaa sehemu nazungumza story kama hizi, mapokeo yake lazima uchanganikiwe. Asikwambie mtu, hii sentensi ni ngumu sana. Kwangu hii siku ilikuwa ni siku ngumu, ikanipelekea kwenda mpaka hospitali.
Simulizi Extra.
Haya anatueleza dada anaitwa Waridi katika safari ya maisha yake. Najua kuna mengi unajifunza na kuna mengi unapata darasa, na ni simulizi na ni mkasa ambao nimekuambia utakusisimua, na ni mkasa ambao umebeba maisha ya kweli ya dada yetu anaitwa Waridi, akituambia ama akitupa experience katika kuishi katika nyumba za watu akiwa kama dada wa kazi za ndani ama house girl, na mengi anazidi kutueleza dada yetu anaitwa Waridi. Waridi anasema, mimi nilifika mpaka hospitali.
Na kabla, kama unavyojua, ya kuanza kucheki chochote, huyu mtu wa afya, huyu muuguzi aliniuliza maswali, akaniambia maamuzi haya ni mtu amekusukuma au ni wewe umedhamiria kucheki afya yako na ni kwa nini? Mimi nikamueleza ninacheki ili niweze kujua. Yes, tumerudi tena kidogo mambo ya kimitandao na mambo ya kiufundi kidogo, na tunakwenda vizuri kabisa. Yote kwa yote tunazidi kufikia ukamilifu wa mkasa wa dada yetu anaitwa Waridi. Waridi anasema huyu mtu wa afya katika hichi kituo cha afya ambacho nimekuja kucheki afya yangu akaniambia, umefikia maamuzi mwenyewe, kuna mtu uliye naye kwenye mahusiano, labda maswali kama hayo. Unajua wengi tunaulizwaga vitu, ni dhamira yako imekupelekea ukaja kucheki afya. Basi nakumbuka mtu huyu nilimjibu, nikamwambia naomba nikueleze ukweli. Nakumbuka nikamwambia mtu huyo, nikamwambia mimi nilipitia ukatili, mimi niliingiliwa kwa nguvu, kuna baba alinibaka, na baba huyu kuna siku kama chache nimekutana nazo, kaniambia kuwa yeye sio mzima, ana maambukizi. Sasa napata wakati mgumu, lakini naye pia anaonekana kama vile hajiamini, yani ajui kama alipata baada yangu mimi au kabla, na sijui kama ni alikuwa anaishi nayo haya maambukizi. Huyo mtaalamu akaniambia, kwanza hongera kwa kuchukua uamuzi wa kuja kucheki afya yako. Wewe ni binti shujaa na ni binti ambaye unaipenda afya yako. Mtaalamu akaniambia, unajua majibu ni majibu tu. Kwa hiyo alianza kunitia moyo, endapo kama nitakuwa na maambukizi, kwamba nisijikatae, nisijidharau, mimi ni mtu wa thamani, naweza nikatimiza ndoto zangu. Akaniambia wewe ni mrembo, ni binti ambaye natumaini labda uko chuo utaweza ukafikia malengo yako, wako watu watakuzungumza na majibu ni siri yako, si kila mtu utaweza kumwambia, lakini usiende kuambukiza watu kwa makusudi. Jilinde, kula vizuri, fanya mazoezi, vitu vingi alinieleza endapo kama mimi nitakuwa na maambukizi. Hapa bado mimi sijapima, bado sijatoa damu. Kwa hiyo vitu vingi sana huyu mtu alizungumza na mimi, alinipa elimu kiukweli juu ya afya, alinipa elimu sana. Na hata akaniambia kuna watu ambao wengine wakati mwingine wanakufa hata kwa ajali. Kwa hiyo kuwa na maambukizi sio kwamba eti ndio mwisho wa maisha yako. Watu wanaishi, kuna ambao wanakufa ghafla na maradhi mengine, kuna maradhi mengi. Kwa hiyo haya yasikufanye ukaogopa, na vitu vingi tulizungumza. Na hata kama nitakuwa sina maambukizi, njia za kujikinga, njia za kuwa salama, njia za kuwalinda pia ni wapendao, kama nipo kwenye mahusiano pia tulizungumza vitu vingi. Na baada ya hapo ndipo nikapima. Nilipopima mtu huyo akaniambia, majibu yangu yalikuwa kama ifuatavyo. Waridi anatuambia majibu yalikuja kama ifuatavyo.
Simulizi Extra.
Waridi anasema baada ya kucheki afya yangu, basi ndipo daktari huyo mtu wa afya akaniambia, hongera sana, uko salama, na kushauri tu kaendelee kuwa kujitunza. Aliniambia vitu vingi, akaniambia sasa hapo ukawe makini kabisa, kama ni mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano. Nikamwambia hapana, sipo kwenye mahusiano kwa sasa hivi, ila stori yangu ndo kama hivyo nilivyokueleza. Niliogopa sana. Mtu akaniambia usiogope, sasa uko salama, uko salama kabisa na hongera pia. Nilishukuru kupata majibu haya. Niliogopa sana, nilikuwa nina wasiwasi. Hata baada ya kurudi nyumbani, unajua kuna ile furaha unaipata. Nilipata furaha tena. Hata baba huyu pia nilimpigia simu, nikamwambia katika kile ambacho ulikuwa umedhamiria ukitende kwangu, umeshanitendea ubaya wa kutosha, bado ulitaka uniache na maradhi, uniangamize, uniue. Mimi niko salama, sijui kuhusu wewe na mke wako, sijui, lakini nakwambia tu kama baba, kama mtu ambaye unasema nyinyi ni watu ambao mnamhofia Mungu, mnahofia Mungu, ni watu ambao mnakwenda makanisani kila siku, hamtendi vizuri, na Mungu ataendelea kuwaadhibu, yaani Mungu atazidi kuwaadhibu. Na mimi najua kabisa hivyo ni viboko. Mungu atawaadhibu msipoenda kutubu, na kumweleza mke wako ukweli, kile kitu ambacho umenitendea, basi mimi nitakuja kumwambia ukweli.
Na hata maradhi ulionao nitamueleza. Huyu baba alishtuka. Huyu baba akaniambia, niambie nikupe kiasi gani cha pesa. Waridi anasema mimi nikamwambia mazingira nilionayo sasa hivi, wewe mwenyewe unajua nipo katika familia ambayo pesa kwetu sio tabu, wala sina shida na pesa zako, wala sina shida zote na pesa zako, lakini kwa namna ulivyonizalilisha sitamani, sitaki kuona mabinti wenzangu wanakufa kwa uzembe na kwa tabia yako chafu. Najua hapo nyumbani kutokuwa kuna binti mliye naye mwingine, lazima nitapata nafasi ya kuja kuzungumza ukweli, hata unifanye nini, la sivyo mueleze mke wako ukweli na ubadilishe hizo tabia zako. Nilikuwa mkali, nikamweleza baba haya maneno kwa sababu najua mimi pia niko salama, niko safe. Nilimueleza huyu baba. Huyu baba alikata simu. Mimi Waridi nazungumza, nasema kabisa kama siku nilikuwa na furaha, hii ni siku nilikuwa na furaha zaidi. Mimi nizidi kushukuru familia hii. Hii ni familia ambayo imenifanya mimi ni mtoto katika watoto. Mama huyu ananipenda sana, anatamani kuniona muda wote, ananiambia hakuna haja kukaa hostel, niende na kurudi. Na haya ni maisha ambayo mimi nafurahi kweli. Nafanya majukumu yangu kwa nafasi. Na hata ikafika hatua mama akaniambia, unajua sasa hivi tuko wachache. Sasa wewe uko chuo, mimi na mume wangu kuna saa tunakula huko huko. Kuna nyakati mama akaniambia napotoka chuo kama ni majira ya jioni basi nipitie walipo katika ofisi zao, tunapitia sehemu tunapata dina wote. Yaani tunapata chakula cha jioni kwa pamoja. Hii ni familia ilitokea kunipenda sana. Na mimi nasema ni kwa sababu tu ya kuendelea kuwa mimi, sikubadilika, niliendelea kuwa mimi Waridi kama mimi. Wema wangu, upole wangu, uaminifu, lakini pia kuwapenda watoto kwenye hii familia, kupenda kazi zangu na kuzifanya kwa uaminifu mkubwa. Hivi vitu vilinifanya hawa watu waniite, niwe karibu yao, kunishirikisha mambo wanayoyafanya na kuwa miongoni mwa watoto katika wale watoto wao. Mengi ninatamani kuzungumza. Mkasa wangu umebeba maisha iliyosisimua yatakao kufundisha zaidi. Kwako binti wa kazi za ndani, house girl mwenzangu. Mimi ni binti ambaye nimepitia mazingira magumu baada ya mama yangu kuniacha na kuambatana katika ndoa yake na mume wake. Mimi niliishi maisha ya tabu sana. Leo hii mimi niko chuo. Mimi leo hii nilikuwa ambaye sijui kusoma wala kuandika. Nilikuwa sina thamani yoyote. Leo hii mimi navaa nguo ninapendeza. Leo hii mimi Waridi ninapaka mafuta mazuri, ninalala pazuri na bado ninakula chakula kizuri, na nimekuwa mtoto katika watoto wa hii familia. Yaani ninaishi maisha mazuri. Safari ya maisha ni ndefu sana. Na kueleza haya kwa wewe binti ambaye unahisi unakata tamaa, lakini pia kwa familia ambazo mnahisi mnaishi na mtu vibaya. Huwezi kuijua kesho ya mtu. Kesho ya mtu ni fumbo. Ishi na watu vizuri, ishi na watu vizuri. Maisha ni safari ndefu. Haya natueleza Waridi. Bado Waridi ana mengi ya kutuambia. Kesho siku ya Alhamisi tunatamani kuja kupata mwendelezo zaidi katika mkasa huu. Ni nini Waridi anatamani kutueleza? Ni yapi atazidi kutokea upande wa pili wa yule baba alimtendea ukatili Waridi? Hapo unaipata darasa na kujifunza. Usije ukamfanyia mtu ubaya kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Waridi anazidi kutuambia mengi na anayo mengi kweli ya kutueleza. Katika mikasa, mkasa mrefu inawezekana ukawa ni mrefu kweli, lakini naomba kesho usikose. Una nafasi ya kumtazama Waridi ambaye ni mrembo kweli, kama anavyosema ni mrembo kweli. Tayari picha yake nimeshaiweka pale Instagram. Una nafasi ya kumtazama na kutoa maoni yako na kuzungumza naye kile ambacho unawiwa kukitamka ama kukiandika.